Joshua Makondeko, bonge la baba.
Alikuja hapa akiwa na matatizo, yeah? Yeye pamoja na dada yake. Sasa kule kwao ni swala tano, sema amina, kama vile unavyomuona hapa.
Amen.
Na huyu alikuwa anatoka kwa kificho bila mume wa dada yake kujua, sema amina.
Amen.
Amen. Na dada yake amekuwa ni mgonjwa, hawezi kuongea, yaani hawezi kuongea kabisa, amekuwa bubu sasa. Jamila alivyokuja kwenye maombi alibeba picha yake akaja nayo, akaja nayo mara ya kwanza, mara ya pili, nakwambia mara ya tatu anarudi nyumbani, dada yake anaongea.
Amen.
Na cha kushangaza, wakati Hadija akiwa huku maombi yanaendelea, dada kule ali vibrate akadondoka. Sema amina.
Amen.
Amen. Na huyu alipokwenda nyumbani kamkuta nimelala, akamwambia Bwana, kwenye mishale ya saa 7 saa 8 nimepatwa na kitu nisichokielewa. Kumbe pale ndo wakati maombi huku yanaendelea, nabii amesema nyanyua picha ya mtu uliyekuja naye juu. Jamila akanyanyua, ukule uponyaji ukaingia. Sema amina.
Amen.
Amen. Punga mkono wako juu namna hiyo, umshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Jamila, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Aha, Jamila na
Ninashukuru sana kwa madhabahu hii. Hapa leo ni siku ya 4 niko hapa.
Ndio.
Nilikuja Alhamisi nikatoa matatizo yangu kwa pasta hapa. Akanambia hapo umefika. Na nikaweka ile amani kweli nimefika. Maanake nimezunguka kwa mapasta wengi. Sijaona huduma wowote kwa dada yangu. Mimi natokea Kenya na dada yangu pia. Lakini yeye ameolewa huku.
Ndio.
Sasa tulivyokuwa huku nilisikia kwa redio.
Ndio.
Nikasema huyo ni pasta gani? Wacha nimtafute.
Ndio.
Mimi mgeni. Nikabeba tu mtoto wake, nikamwenda skuli nikamwombea ruhusa. Mwalimu akakubali, nikatoka na yeye.
Ndio.
Tena kiasi cha kutoka tulikimbia, hata shemeji yangu asijue mimi naenda wapi. Basi mimi nilikuja huku, nikaulizia na nilifika. Ndugu yangu sasa amepona.
Amen.
Inatoka.
Embu tuambie ndugu yako alikuwa na tatizo gani?
Dada yangu aliolewa, ni mke wa pili. Mke mwenzake alimwambia utakufa kwa ukimwi.
Alimwambia utakufa kwa ukimwi.
Na kweli ilifikisha atakufa kwa ukimwi, lakini hakufa kwa ukimwi. Madali mimi nilitoka Kenya na nikaja hapa nikasimama na yeye.
Amen.
Unaona? Sasa akamwambia utakufa na ukimwi. Nikasema kwa nini amemwambia hivi? Yeye ni nani? Yeye ni Mungu? Hapana. Yule mtoto wake alitumwa dukani kanunue sukari. Ile change iliyokuja niliiba ile ile. Nikasema ndio naondoka nayo hii twende zetu.
Amen. Lazima uwe mjanja ukitaka mambo mazuri. Amen.
Nikakimbia na ile change nikaja zangu mpaka hapa. Nilivyoambiwa.
Na wakati ulivyokuja ulikuja na picha ya dadako?
Nilikuja na picha ya dadangu hapa. Wakati pasta aliposema enua picha, mimi nilienua picha na nikaomba kwa moyo mmoja. Na kweli Mungu hapa anatenda.
Amen.
Ni wewe mwenyewe.
Amen.
Mungu hapa anatenda. Msikizeni pasta anaowaambia. Ni ya ukweli yote.
Amen.
Manake picha niliyobeba hapa, dada yangu saa 7 alishikwa, nyinyi mnaita kizunguzungu, sisi tunaita kisunzi. Alishikwa na ile kizunguzungu, Kisunzi.
Nyinyi mnaita kinini? Kisuli. Kisunzi.
Mtu
Kikenya kisunzi. Akashikwa na kisunzi.
Sasa, Aliposhikwa na ile akadondoka. Alipodondoka mtoto wake wa kiume akamchukua akamweka ndani. Sisi huku tunakazana na maombi, yeye naye kule anafunguliwa.
Amen.
Alifunguliwa.
Kwa picha.
Naona kwa picha alifunguliwa. Mungu wa hapa ni wa maajabu na anatenda.
Amen.
Nimeamini anatenda.
Amen.
Kwa hivyo pasta akisema sadaka toa, sadaka toa.
Amen.
Yaani ile sadaka inakusaidia kweli.
Amen.
Nimeamini.
Amen.
Hasa huwa anakaa pale nje, nikampata hayuko. Nikasema tukaingia ndani, nikamkuta ameingia kwani, tukamwambia vipi? Akaniambia mimi nimedondoka, lakini mbona sauti yangu inatoka? Hapo hapo nikaanza kusherekea ndani.
Amen.
Badala ya kufungua redio tukafungua stesheni yake, tukaanza kusherekea mimi na yeye na mtoto wake na yule mtoto mdogo anakuja hapa.
Tukaanza kusherehekea. Akasema yule anaweza.
Amen. Amen.
Jana bwanake alikuwa yuko pale. Sasa bwanake alipokuwa pale, alimkuta bibi yake anaongea. Akaniuliza shemegi, nikamwambia kule ambako kwa kutaki. Leo bibi yako anaongea.
Amen. Kumbe alikuwa haongei. Alikuwa haongei kwa muda gani? Tatizo la kutokuongea.
Ana miaka 10.
Miaka 10.
Miaka Haongei.
Mtu haongei. Miaka 10. Sniper ameondoa. Sniper ameondoa. Sniper ameondoa. Sema amen. Yeah! Amen. Ukiwa bubu, sniper anakufungua, kiziwi anakufungua, kansa anaondoa, ukimwi anaondoa, laana anaondoa. Piga kelele, sema sniper. Flash radi. Amen. Dada yako amepona.
Anaongea, maanake ilikuwa kwa sauti yake inakuja. Usubuhi ile saa 1 anakuamkua salamu. Baadaye inakata kikata paka kesho tena saa 1.
Asubuhi tena.
Basi.
Ndio inatoka. Kwa hiyo inatoka mara moja tu.
Lakini saa hii inatoka moja kwa moja, hata yeye mwenyewe yuko hapa.
Yeah! Dada njoo, dada njoo tafadhali. Nakuomba kokote uliko dada, naomba uje. Dada, dada njoo. Dada Jamila. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Huyu ndo dada. Dada unaitwa nani?
Fauzia.
Fauzia. Fauzia. Fauzia. Fauzia, huyu ni mdogo wako?
Dadangu.
Ni dadako. Hebu tuambie hiki anachokisema dada ni kweli?
Kweli kabisa.
Kabisa. Ulikuwa hauwezi kuongea kama hivi?
Siwezi kuongea.
Ulikuwa huwezi kuongea. Lakini kwa kupitia picha ambayo dada yako alikuwa anakuja nayo ndio ukawa umeongea.
Shukuru Mungu sana.
Sasa hivi unaongea. Amen. Yeah! Amen. Msikilizaji wangu ambaye unatusikia TV, unatusikiliza TV, unatusikiliza kwenye radio, alikuja hapa ni dada yake huyu ndio aliyekuja, akaja na picha yake. Ikiwa huyu yuko nyumbani hawezi kuongea. Yaani kwa siku sauti yake inatoka nini? Mara moja tu, akishakuwa mkua basi sauti imepita, haionekani tena. Lakini dada yake alipokuja na picha yake, nabii akaombea picha, dada akiwa nyumbani akapokea uponyaji. Hata wewe mgonjwa wako aliyeko kokote anapokea uponyaji. Amen. Amen.
Mungu wa madhabahu hii aliye nyumbani ananisikia.
Amen.
Hapa pana uponaji. Hapa pana utajiri.
Ndio.
Hapa ukitaka gari unapata.
Amen.
Imani yako na sadaka yako inakutengeza vizuri.
Amen.
Rafiki yangu ambaye unanisikia, ndoa yako ina shida, njoo hapa.
Amen.
Sniper muuaji.
Amen.
Huyu ni muuaji kweli, anaua kweli, si mzaa.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Rafiki yangu ambaye uko Dodoma, uko Tanga, uko Kenya. Tunaomba pia Kenya mtuwekee jamani TV kama hivi.
Amen. Mtatupata, sema amina.
Hata Kenya pia tunahitaji tupate hivi, tunapata maombi. Unaona? Walikuwa wa Kenya hapo wangeniona.
Amen. Tuko YouTube pia, mnaweza mkatuangalia YouTube kule.
Tunaomba ambaye iko Dodoma. YouTube, YouTube rafiki yangu ambaye uko Dodoma, uko Mwanza, uko Arusha. Kwa nabii kuua.
Amen.
Kiboko hapa, shida zinaisha.
Amen.
Zako zinaisha.
Amen.
Mimi nimeenda sijapungukiwa hata kidogo. Nimekuja kutia tu ule mguu wangu, hata mimi mwenyewe nina matatizo. Lakini nimeona matatizo zangu zimeisha.
Amen.
Tumbo inanisumbua, sasa hii tumbo yangu imepona.
Amen.
Hapa. Hapa unafunguliwa kila kitu.
Amen.
Si waliloga